Well, ugomvi wa Shilole pamoja na Ali Kiba naweza nikasema bifu kwa namna ambavyo watu wamelitafsiri mpaka dakika hii kutokana na stage ambayo imefikia. Tayari unazidi kuendelea kuchukua sura tofauti tofauti na hatimaye sasa umeshafika kwenye mikono ya watumishi. Siongelei watumishi wa serikalini, hapana, nazungumzia watumishi wa Mungu. Na mtumishi mwenyewe si mwingine bali ni Imbasha. Imbasha ni yule aliyewahi kuwa mume wa mwimbaji wa nyimbo za Injili Flora Mbasha, lakini pia kwa upande mwingine Imbasha naye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na sasa hivi ana cheo chake hiko cha kuwa mlezi, yani ni mlezi wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili Tanzania. Waimbaji wote unaowafahamu wapo katika mikono ya malezi ya huyu hapa Imbasha. Sasa anakuambia tangu jambo lilivyotokea ametafakari sana juu ya suala hilo la Shilole na Ali Kiba, na amejitahidi sana kujaribu kukaa kimya, lakini ameona kabisa kwamba hatoitendea haki. Akiendelea kukaa kimya atajikosea yeye mwenyewe, lakini pia anaweza kumkosea hata Mwenyezi Mungu, atakuwa hajaitendea haki nafasi yake hiyo kuwa kama mlezi wa waimbaji. Na hapa ni mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ukizungumzia kwa upande mwingine hii yote ni industry moja, sema tu position ni tofauti. Yani wale kule ni hawa ni gospel artist, wale kule ni bongo flavor, lakini wote ni wasanii. Kwa ameamua tu azungumze naye kwa lengo la upatanisho. Yani kwa lengo lake ni kuwapatanisha, kwa sababu katika ujumbe wake kwa namna nilivyoupitia hapa ni kama kila mmoja amejaribu kumzungumzia kwa madhaifu yake, kwa mapungufu yake, lakini pia kuna vitu ambavyo amewashauri. Hapa katika ujumbe wake kuna vitu ambavyo amewashauri wawili hawa, na ninavyoona hapa ni design fulani hivi. Hata huyu Imbasha amekuwa akifuatilia muda mrefu sana tangu hii issue ilipoanza na mpaka sasa hivi ilipofikia. Na asilimia kubwa ya watu, kama nilivyokusogezea ile habari mara ya kwanza kabisa, nilikwambia watu wanamsihi sana Shilole aweze kuomba msamaha kwa sababu kila mmoja anamnyoshea kidole yeye. Na unafahamu kwamba Ali Kiba ameongea mara moja tu, lakini yeye amekuwa ni kama anaitumia fimbo ya kumchapia na kumzungumza mengi sana magumu na maneno makali juu ya Ali Kiba, jambo ambalo wengi sana mashabiki wa Shilole na mashabiki wa Ali Kiba, lakini watu wote wanaofuatilia hii kitu wameona kabisa si sawa kwa namna ambavyo anaendelea Shilole. Sasa hapa kitu ambacho amekizungumza Imbasha, anamwambia kabisa Ali Kiba, wewe kwa jina lako ama kwa ukubwa uliokuwa nao katika industry, katika sanaa ama katika hiyo Bongo Flava, wala haukupaswa unaona kumzungumzia ama kumtaja Shilole katika mantiki hilo, yani kwa namna vile ulivyomtaja kwenye interview, kwa sababu kitendo cha kumtaja tu ni kama design fulani hivi, kama yani kusema kumpiga teke chura ni kumuongezea mwendo, wanasemaga hivyo. Na si kwamba umekosea kumtaja, hapana, si kukosea kihivyo, bali umempandisha. Yani kitendo hicho cha kumtaja mara moja, unaona sasa hivi kila interview Shilole anaitwa, anazungumza nini, na anakuwa kama ni followers anawapata, kama ni viewers anawapata, kama yani hivyo ni kama anamuongezea vitu fulani hivi pasi na yeye kujua. Lakini kitu kingine amemshauri Shilole kwamba unaweza ukaona kama umepewa tawi la kulidandia, lakini udandie vizuri, kwa sababu unaweza ukajikuta unatumia kiki ili kufikisha pale ambapo unapataka, kumbe unajiharibia na kadhalika. Kwa sababu pia hata kwenye habari zilizopita nilikwambia namna ambavyo Shilole wamemsia ombe msamaha, lakini pia hata kwa ajili ya kulinda brand yake, kulinda jina lake, biashara zake na kadhalika. Kwa hiyo hata hapa pia anaweza kajiona ni mtu ambaye hivyo amepewa kama egemeo fulani hivi kwamba nimetajwa na msanii mkubwa Ali Kiba, ngoja sasa na mimi nidandie hapa hapa nifike kule ambako napataka, ndani ya muda mfupi niweze kupata umaarufu zaidi ya huu, followers zaidi ya hizi. Lakini sasa je, unatumiaje hiyo nafasi? Unaweza kuona kama nafasi ni nzuri kuitumia, lakini ukaitumia vibaya, matokeo yake ukaangukia pua. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo Imbasha amevizungumza hapa, na ukija kwenye upande wa comments pia kuna wengine ambao wamependa, kuna wengine ambao wamemcriticize na kusema bana wewe, mbona zikawa nyingi sana, lakini asilimia kubwa ya watu wamesema kati ya siku ambazo Imbasha umeongea pointi, basi leo hii umeongea pointi. Yeye anasema ni katika harakati za kuwapatanisha, kwa sababu kwake yeye yani kaona ugumu sana kuendelea kukaa kimya.
Imbasha ameandika hivi. Kwanza ameposti picha ya Shilole then akaandika, nimetafakari sana hili swala la Shilole na Ali Kiba na nikajitahidi kujaribu kukaa kimya, lakini naona kama nitakuwa sijaitendea haki nafasi yangu ya mlezi wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili Tanzania. Biblia inasema, heri wapatanishi maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mathayo 5 mstari wa 9. Naomba niingilie suala hili la kupatanisha kwa kupatanisha kwamba Ali Kiba, wewe ni msanii mkubwa na wa muda mrefu. Nadhani nimeanza kuzisikia nyimbo zako wakati Shilole yuko Igunga anapika vyakula stendi. Wewe ulikuwa star. Wakati huo unatesa na ule wimbo wako wa Nakshi Nakshi Mrembo. Hivyo King Kiba, kwa ukubwa wa sanaa yako na ukongwe ulionao, kwa kweli umefanya kosa la kiufundi kumtaja Shilole kwenye interview yako. Sisemi kwamba umemkosea, ila ukweli ni kwamba umempandisha mno, ndio maana hata na yeye anadandia hilo tawi kama kiki ya kupandia, maana hiyo ni golden chance ambayo ulipaswa kumpa mtu kama Feruzi ambaye ameshapotea kwenye game na wakati kipaji bado anacho. Yawezekana ulifanya kwa nia njema bila kujua nguvu ya neno lako dogo linavyoweza kumpandisha underground, lakini sasa unaona sasa hivi Shilole kawa gumzo na ndio anapata hadi interview kwa sababu tu kaongelewa na Ali Kiba. Lakini kwako rafiki yangu Shilole ni kushauri pia kiki hii panda nayo kwa akili nyingi, maana unavyojiingiza mzima mzima kwenye bifu hili unaweza kupotea wewe na kibanda chako cha chakula. Maana unayetaka kupambana naye ni mkubwa mno kwako, hivyo nenda pole pole. Nadhani mume wako inabidi akushauri kuwa wewe ni mwanamke na mama wa watoto, hivyo jitahidi kuwastahi wakubwa zako wanapokukosea kwa kukaa kimya, maana sifa ya mwanamke ni staha. Kwangu mimi mwanamke wangu akimtukana mwanaume mwingine huwa sihesabu kama ni ujasiri, ila huwa najua kama amekuwa na ujasiri wa kumdhalilisha mwanaume mwenzangu, ipo siku na mimi atanidhalilisha. Hivyo ni kushauri mume mpya wa Shilole, jitahidi kumdhibiti mkeo, maana hayo mambo anayoyafanya yanakushusha wewe pia. Ila nimalize kwa kusema Shilole na Ali wote nyie ni rafiki zangu wa karibu sana na ambao mmewahi hata kunitembelea nyumbani kwangu. Naomba msameheane na muanze upya kwa maslahi ya sanaa zetu na watu wenye akili kubwa wanaowafuatilia. Akamtagi pale Shilole na Ali Kiba, akamaliza hivyo. Ujumbe wake umeeleza vitu vingi sana, na anakwambia kabisa, anamshauri Shilole kwamba anaamini, yani namna ambavyo amemuongelea Ali Kiba ni kwamba hajamzungumzia vibaya, ila kwa ukubwa aliokuwa nao wa sanaa na ukongwe aliokuwa nao hakupaswa kumtaja Shilole kwenye interview yake. Na anakwambia hasemi kwamba amekosea, ila tu ni kama amempandisha. Kwa hiyo Shilole anaona kabisa pale yule anadandia lile tawi kama kiki ya kupandia, maana hiyo ni golden chance, kwa sababu asingepaswa kufanya hivi kama Ali Kiba asingepaswa kufanya hivi kwa Shilole, angetakiwa afanye kwa wale wa underground, I mean wakina Feruzi wale ambao majina yao hayapo, kwamba ukilitaja tu jina lake basi unaanza kumuinua na kumtoa kule ambako aliko, kwa sababu kipaji bado anacho. Kuna point nyingi sana hapa ambazo ameziongea, pia amemshauri hata mume wake, sababu kitendo ambacho anakifanya Shilole kwenda kwenye media na kuzungumza mengi na mengine ni maneno makali na mazito juu ya Ali Kiba na mambo mengine kama hayo, nimekuwa nikikueleza mara kwa mara. Kwa hiyo na ndio maana watu wengi sana wanamnyoshea vidole Shilole na kumwambia umekosea, unatakiwa ujirudi. Lakini je, anaweza? Unajua bana, kitendo kuomba msamaha ni kukubali kosa na kujishusha, mara nyingi sana huwa na ugumu kwa watu. Lakini hapa Imbasha mtumishi huyu amewaomba hawa watu wasameheane, wamalize kabisa tofauti zao na waanze upya. Sasa je, wataweza kuwasameheana? Na je, ni nani wa kwanza kujishusha kwa mwenzake? Je, Ali Kiba atajiona yeye ni mkosaji na kuomba msamaha kwa Shilole, ama Shilole ambaye ndiye ananyoshewa vidole na watu wengi, je, ndiye atakayejishusha kwa Ali Kiba? Kwa sababu Ali Kiba aliongea kwenye interview moja tu, lakini tumemwona Shilole kwenye interview nyingi sana. Anaisahau, anakuwa anaitwa labda anatafutwa kwa sababu ameongelewa na mtu mkubwa, na ndio anazidi kuzitema cheche kiasi cha kwamba anakuwa kama anaharibu. Na ndio maana hapa amempa ushauri, anamwambia Shilole ni kushauri pia, kiki hiyo panda nayo kwa akili, maana unavyojiingiza mzima mzima kwenye bifu unaweza ukapotea wewe na kibanda chako cha chakula, maana unaitaka kupambana naye ni mkubwa kwako. Na ukijaribu kuangalia kwa undani huu ujumbe, Unaweza ukawa unafanana na ule wa Bibi Ngwena pamoja na Mzee Shibe, ule wa Snura. Alizungumzia vitu kama hivi kwamba yule kuna mtu mkubwa mule kwenye gemu, yani ni mzawa na mwingine si mzawa. Amemsema mara moja tu, mimi naamini amemtekenya tu mara moja kuona atafanyaje, lakini hivyo akanyanyuka huko na kuanza kuzungumza mengi sana. Kwa hiyo ndo hivyo, na hapa pia Mbasha amemshauri hata mume wa Shilole kwamba ajaribu kukaa naye, unaona, na kumshauri kwamba yeye kama mwanamke na mama wa watoto ajitahidi kuwastahi wakubwa bana, kwa sababu Ali Kiba ni mkubwa kwake kimziki, na wanapokosea basi waweze, yani unapowakosea wakubwa basi kaa kimya, unaona. Wanapokukosea I mean wakubwa zako unatakiwa ukae kimya. Yaani ukae kimya, maana sifa ya mwanamke siku zote ni staha na kadhalika. Kwa hiyo comment ni nyingi sana kutokana na hili jamani. Kuna huyu mmoja hapa alikuja ka comment akasema, tangu nimekufahamu leo ndo umeongea sauti ya kiume. Huyu hapa anasema, Kaka Mbasha, pointi hapo sio udogo wa Shishi kwenye game wala ukubwa wa Ali. Pointi iliyomchukiza Shilole ni kuambiwa hajaalikwa kwenye hiyo event ya Ali, yaani kama alijipeleka fulani kuvamia. Posti ya Shishi aliyoriposti ilionyesha alialikwa wala hakwenda kwa kujipeleka. Unaona? Kwa hiyo ninavyoona hapa, Ali kakosa hekima na shukrani. Alitakiwa kuheshimu heshima ambayo Shishi amempa, kukubali mwaliko tena akaambatana na mumewe. Mwisho Kaka Mbasha umemalizia vizuri, wasameheane bure, vitu vingine ni sehemu ya kujifunza. Huyu hapa akacomment akasema, umeongea pointi sana, ila kwa Kiba sijaliona kosa lake. Yeye aliulizwa swali, kwa hiyo akalijibu kama swali lilivyoulizwa. Sema shida kwa huyu dada yetu anayepayuka, utafikiri amechukuliwa bwana. Mtoto wa kike kujiheshimu, mtoto wa kike huwezi kaa mbele ya media ukamsema mwanaume mambo ambayo hayana miguu hata mkia. Alafu yeye ndiye aliyeanzisha. Leo anamsema Kiba kwenye media, kesho atamsema mume wake pia huko huko. Kiukweli heshima kwa upande wake zero. Mwingine hapa anakuja hivi wewe, akaja ka comment akasema, hivi wewe unamwambia mume wa Shilole amdhibiti mkewe, akiacha utamlea. Huyu hapa anasema ulichokiandika kina mapungufu makubwa, kwa wenye akili wataelewa. Inahitajika hekima ya hali ya juu katika kuwapatanisha watu, kitu ambacho umefeli, umechemka kuonyesha umesimama upande gani na umeonyesha mfano dume. Kwa kiufupi, karama ya kupatanisha watu huna tena, wewe ndio mgombanishi kabisa jamani. Haya, huyu hapa anasema umeongea pointi bwana mtumishi. Huyu hapa anasema umeongea pointi kubwa mtumishi. Mwingine akamwambia leo umemwaga hekima zote mzee. Huyu hapa anasema tangu nikujue leo ndio umeongea cha maana. Huyu hapa anasema Shilole ashtiki kwenye sehemu yake. Jamani. Huyu hapa anasema ndio Huyu hapa alicomment akasema naona naye kaamua kutembea na kiki. Mtumishi gani hupitwi hata ukisikia mtu jamani. Huyu hapa anasema upatanishi ni mzuri, ila ulichofeli ni kumsifia mmoja na kumponda mwingine. Hapo bado umekoleza chuki. Wewe ungesema tu ninyi wote ni wasanii wakubwa na msanii ni kioo cha jamii, hivyo sio vyema kuendeleza mabifu yasiyokuwa na tija. Huyu hapa anasema kiukweli leo umeongea kwa hekima kubwa bila uonevu, hongera, japo Ali hana kosa lolote katika hii issue, maana Shishi alianza alipotoka tu kwenye show akaanza mbovu. Naona huyu hapa anasema kwamba alikuja hapa ka comment akasema kweli wewe ni baba mlezi, nimeamini. Mungu akubariki kwa hekima ulionayo. Huyu mwingine akasema hayo mambo achia kina Lokole, Mwijaku na Baba Levo, acha upuzi, jinga kabisa. Alafu hakuna mtu anaitwa Alikiki. Jamani. Huyu hapa anasema kwamba tatizo Shilole mihemko, anaona amemsifia kumbe amemharibu. Ngoma ikivuma sana upasuka, waliokuwepo kina Raisi bwana nao wako wapi? Kwa ndo hivyo. Huyu hapa anasema nawe si ungekaa kimya, wewe nani kakushauri mwimbaji wa nyimbo za Injili uweze kuingilia upuuzi huu? Huyu hapa anasema umeongea point safi kabisa, hakuna upande ulioegemea, wote umewapa ushauri msafi sana. I mean ushauri mzuri safi sana. Huyu hapa anasema Ali Kiba kwa sasa hana ukubwa wowote zaidi ya kuwa na mabifu na kila mtu. Shilole hajakosea kitu, amnange vile. Hajakosea kitu amnange vile. Ali kajishusha sana, ndo maana hata kaa amfikie Diamond dai hana mambo ya kijinga kama hayo. So is so harm to all.
Comment ni nyingi. Hapa anasema mtumishi, barikiwa kwa maneno yako ya kuwajenga hawa ndugu zetu. Kiukweli nimefarijika sana. Kikubwa tuendelee kuwaombea hawa kondoo wa zizi moja wapate kuelewana. Huyu hapa akasema umeongea point sana. Shilole angekaa kimya tu maisha yakaenda. Huyu anayesema ameonyesha mfumo dume, hey, sometimes kukaa kimya ni silaha tosha. Comment nyingi siwezi kuzisoma zote, lakini huyu hapa anasema hakukuwa na haja ya kuweka underground na superstar kaka, ungeenda direct kwenye point yako. Alafu huyu dada unayemuita Shilole alilalamika kwa evidence kwamba alialikwa kwa ushahidi, na huyo unayemuita Ali Kiba ameandika kwenye mtandao alionyesha. Swali linakuwa gumu kujiuliza kwa nini aseme yeye hakumwalika Shilole wakati kwenye mtandao tumeona. Haya, huyu hapa anasema kweli kaka umeongea kitu haswa hapo uliposema Shilole ni mtoto wa kike anatakiwa kuwa na staha, yani hapo umenikosha, hata kwa mumewe hana heshima, ni mropokaji mtoto wa kike unaongea kama chiriku, yani kale kababu kwa watu maskini, ipo siku katatolewa mzobe mzobe. Haya, hizo ni comment za watu tu huko kwenye mitandao mara tu baada ya Imbasha huyu mlezi wa waimbaji wa nyimbo za Injili kuingilia kati kwa lengo la kuwapatanisha. Lakini kuna kitu kingine hapa ambacho nilikutana nacho kwenye hii ligi hii kwamba kwamba kuna yani Shilole je, amekorofishana na watu wangapi? Je, Shilole ndiye atakuwa ni mkosa ama ni mkoswaji? Yani Shilole ameonekana kama anabifu na watu, sababu hapa kuna Shilole vs Ali Kiba. Huyu aliandika Shilole vs Ali Kiba, Gigy Money vs Baraka, Ruby vs Aunt Ezekiel. Kuna huyu hapa Esha Buheti na Shilole, Snura na Shilole. Shilole ametokea mara ngapi? Shilole na Buheti, Shilole na Snura, Shilole na Ali Kiba. Unaona namna ambavyo mambo yalivyo. Kwa watu ni kama credit nyingi sana zimeshuka kwa nani? Kwa Shilole, kwamba ni mtu ambaye ana bifu na kila mtu. Kwa hiyo anapaswa kujishusha labda na kuomba radhi, ama hata kama si kuomba radhi basi yani wasameheane tu basi na mengine yaendelee, kwa sababu kitu kikisha gundulika kwamba kimefanyika hivyo na imeshakuwa wide, sasa mambo yanazidi kuwa mapana, inakuwa si vizuri kila siku kuzungumzia kitu kimoja, kuzungumzia mabifu na kadhalika. Anyway, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya mtumishi huyu Imbasha kuingilia kati kwa lengo la kupatanisha? Unahisi alichokiandika ni sahihi ama unaona kama wengine kwamba ameegemea upande mmoja ama ni vipi? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii Mary.